Naenda ibadani, narudi ibadani. Haleluya. Unapoambiwa inua mikono juu, inua mikono juu. Hii nayo ni roho imelitafuna kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye masikio alisikie. Nataka niseme na kanisa. Haleluya. Nataka niseme na kanisa, utakayechukia sawa tu. Haleluya. Hii imekuwa ni roho ambayo imetafuna kanisa. Unaposema jamani tuinue mikono, yaani kwanza mwingine kuweka mikono nyuma, mwingine kwanza, unajua sasa ukimuona unajua sasa kwamba akili haiko hapa, mwili uko hapa, akili iko nje. Haleluya. Nataka nikwambie upone. Haleluya. Hatukuja kucheza hapa, tunapokuja ni kumtafuta Mungu. Tungekuwa tuna shida kumtafuta Mungu, tungebaki nyumbani. Haleluya. Wote hapa tuna akili timamu. Haleluya. Tunaposema kuabudu, hebu abudu kama hutoabudu tena. Tumia akili yako, mawazo yako, mwabudu Mungu. Lakini unaposema tuabudu, ukuta mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine kwanza ndo anashangaa fulani anaombaje, mwingine anaimbaje. Haleluya. Hapa hatuji kushangaa, tunakuja kumwabudu Mungu. Hebu tumia ufahamu na akili yako kwamba nimeacha kazi, ningelala, lakini tumekuja kumtafuta Mungu. Unapoingia kuvuka vile ile milango, vizingiti vya milango, tambua kwamba nimekuja kumwabudu Mungu. Acha mazoea. Haleluya. Kanisa tuache mazoea. Yaani imekuwa ni mimi nikasemaje? Alisema siku moja Mama Isam akasema tunaposema kusifu watu wanakaa hawanyanyuki. Haleluya. Ingali tangia tumeanza ibada mtu anajua kusema ni wasawa kusifu. Unatakiwa usimame umsifu Mungu. Haleluya. Lakini utalazimisha mtu, jamani tusimame, jamani simameni, jamani hivi. Haleluya. Hapa ni kuja kumtafuta Mungu. Hapa tuje kutafuta kitu kingine. Haleluya. Wala kushangaana. Ni ajabu kwa mtumishi mpendwa aliyeokoka mwenda mbinguni, unataka mpaka ulazimishwe hata kuabudu, hata kusifu, itakuwa ni ajabu. Haleluya. Katika hili tupone. Unaposikia kusifu kama hutosifu tena. Haleluya. Kama una cheo huko, vyeo tunaacha nje. Haleluya. Hapa wote ni watoto, hamna mtu mzima, wote ni watoto mbele za Mungu wetu. Haleluya. Mungu awabariki, mwenye kusikia sikie. Pia napenda nimshukuru Mungu, maana ni namna ya ajabu. Siku ya Jumatano tulikuwa kwenye ibada, mara simu ikaingia, lakini kwa sababu nilikuwa nimepunguza sauti sikuweza kuiona. Baada ya kutoka nikaambiwa shangazi yangu amefariki, alikuwa anakaa nane nane. Kwa ile Jumatano nilivyotoka hapa ikabidi niondoke. Nilivyoenda nikashangaa cha ajabu, kwa sababu sikusikia ugonjwa. Kuja kufika pale wakasema kwamba alikuwa na pressure, lakini si mtu ambaye aliumwa sana. Haleluya. Yote tisa. Lakini kilichonishangaza na kuniumiza ni mtu ambaye alikuwa anaabudu sehemu kabla ya Efata, kuna kanisa la nabii mmoja anajiita alikuwa anaabudu hapo. Akatoka akaenda Efata. Alivyokuwa hapo Efata, nasikia na hapo hakuweza kutulia, aliondoka. Haleluya. Lakini alivyokuwa amepata pressure, aliamka akapika, akala, akatoa maji nikaoge, akaweka nje, akarudi ndani. Naona alijisikia vibaya, akarudi kujiegesha kwamba ngoja nilale. Alivyolala ndo jumla. Haleluya. Hili swala lilinipa kutafakari kwamba je, na mimi nimetengeneza njia zangu vipi? Kwa sababu kifo hakisemi nitakuja. Yawezekana uko kwenye njia sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tafakari kama nilivyotafakari mimi. Yawezekana wakati kifo kinakuja hujajiandaa. Ninaposema kujiandaa sio kuoga wala kuvaa, kujiandaa kiroho, safari ya kwenda mbinguni. Nikatafakari kama ilikuwa ghafla, pengine kuwa na neema ya kutubu au hakutengeneza, kwa sababu mimi sijui sana, najua yeye. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, tutengeneze njia zetu. Kama kuna sehemu naona hakujakaa sawa, ni pamoja na haya anayosema tunapomwabudu Mungu, afanyaye kazi kwa ulegevu anafanyaje jamani? Ni dhambi. Haleluya. Ni dhambi pia kama dhambi nyingine. Unapomwabudu Mungu kwa ulegevu ni dhambi. Sasa kama hatuabudu Mungu sawa sawa, pengine tumekosa vipindi, tumekosa utii, kifo kikaja ghafla, wapi unaenda? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tengeneza njia yako. Hata tulivyoenda mocho ulivyomtoa, yaani kaondoka ni mnene vile vile, hajapungua. Niliumia sana. Nikasemaje, inatakiwa tutengeneze. Hata umauti unapokuja ukukute uko salama, uko njia salama, kwa sababu inawezekana usipate hata nafasi ya kutubu. Kwa tengeneza njia zako na mimi nitengeneze, tuwe sawa mbele za Mungu. Haleluya.
Mungu awabariki sana. Nimemshukuru Mungu kwa sababu alinifanya nijifunze. Nimejifunza kitu kwamba natakiwa kutengeneza mapema, nikawa sawa, nikajiandaa wakati wowote. Na wewe mpendwa unayenisikia, unayenitazama, tengeneza njia zako, tengeneza mambo yako, kwa sababu hujui wakati wala saa wala muda ambao unaweza kuondoka. Mungu awabariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Na mimi nashuhuda kwa siku ya leo. Juzi Jumapili iliyopita nilipigiwa simu na kijana mmoja aliniambia kuna kazi pale shuleni, kwenye kibao cha shule. Nikamwambia mimi ipo kanisani, ngoja nitakapotoka kanisani nitakuja kuongea ninyi. Nilipotoka kanisani nikaenda kuongea na wale watu, wakaniambia bwana, kuna ulinzi wa nyumba hii. Amejenga wigo fence, tukawekea fence. Tukaenda tukaongea biashara naye, akasema bei ni 300,000. Nikamwambia sawa. Nikamwambia mimi sasa hivi sina simu, itakuwaje kazi itaifanya bila simu? Sasa basi nitakuletea. Ijumaa atakuja, mimi Ijumaa iliyopita. Kaniletea simu ambaye ni hii hapa. Na kazi nilikuwa sina, tuliomba lakini kuna miezi iliyopita tuliomba kwa wale wasio na kazi tukasimama tukaombewa. Na simu nimeletewa bure bila gharama. Nimeletewa bure, sema hii haipo ndani ya malipo yenu na malipo yako. Hii ni bure, endelea na shughuli za ulinzi kwa mwezi 300,000. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu linasema tulia kwenye imani yako. Ukitulia Mungu atakutenda sana mapenzi yake.
Furahini katika Bwana siku zote, tena mimi nasema furahini siku.